Watu wa Bomet oye! Muko aje? Wamama oye! Vijana oye! Na wazee je, muko sawa? Asanteni sana. Mimi nimetoka kaunti inaitwa Mandera na nina furaha sana kuona watu wa Mandera hapa. Asanteni sana kwa ukarimu wenu, kwa kutukaribisha na kuhakikisha mumeishi pamoja kama Wakenya. Mkono ya watu wa Bomet nionyesheni. Asanteni sana. Toto, huyu msichana muungwana Toto, mtu ya maana sana. Na nyinyi asanteni sana kwa kupatia huyu msichana mdogo kura. Hakuna Kenya mzima, hakuna county imeelect msichana mdogo, kuamini yeye kwa county mzima, for five constituencies, mahali kuna wanaume wote, mkaamua huyu mama ndio atalead kila constituency. Asanteni sana. Hebu mjipigie mkono. Nataka kusikia hiyo mkono kwa nguvu, haswa wamama. Umeona msichana mdogo amemaliza tu shule hivi. Sisi kwanza kabla tuchaguliwe, vile mchujo ilienda, tulikuwa tunaangalia kwa mtandao, kuna msichana anaitwa Toto anaingia kutoka Bomet. Vile tulichaguliwa tukakuja bunge, mimi nikaanza kutafuta huyu Toto ako wapi ndio tuweze kumjua. Sasa shukrani yote kwenu. Nataka kitu moja, mniahidi kitu moja hapa, tuelewane vizuri kabla nirudi mara ingine, kama mtaelect huyu msichana tena. Mnaonyesha mkono ya Toto, mkono ya Toto. Asanteni sana. Unajua mtu akikuwa leader, hiyo inaonyesha ishara kwamba anaweza, na kweli tumeona anaweza. Vile wenzangu walisema, mkubwa, mdogo, mpaka deputy speaker ako hapa. Hiyo ni kwa sababu ile heshima tuko nayo kwa huyu msichana mdogo. Sasa asanteni sana, hiyo nafasi msipoteze tafadhalini sana. Kitu kingine nataka kuongelelea ni vile nchi yetu inaenda. Umeona kuwa mambo iko mzuri, maendeleo imeanza. Mheshimiwa Rais sasa ametoka China kuleta kitu inaitwa public private partnership. Hakuna kitu mtu anaweza fanya peke yake. Alipata hii nchi ikiwa kwa ICU, alihakikisha polepole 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 anajaribu. Sasa tumetoka kwa hiyo ICU, tumefika kwa wodi, wodi tukatoka, saa hii kidogo tunatibiwa. Sasa hiyo maendeleo ameleta ni kuhakikisha kwamba mwenye ataleta hiyo pesa apate faida kidogo kwa muda kidogo, na sisi pia tusikose na madeni isikuwe mingi, tuendelee vizuri kama nchi. Sisi kama watu wa Mandera, ile chakula inatoka kwenu ndio tunakula. Faida nyinyi mnapata inakuja huko. Bei ya fertilizer imetoka kutoka 7,500 mpaka ikakuja 2,000 na hiyo inaonyesha ishara kuwa president anawajali na anajali Kenya mzima. Si ati chakula inabaki hapa, chakula inafika mpaka huko Mandera, kwa sababu huko hatujabarikiwa hivyo vile nyinyi mmebarikiwa. Sasa endeleeni kufanya hiyo kazi. Maneno ya uhasidi, kugawanya watu kwa msingi ya ukabila, kwa msingi ya regions, muko ndani kwa hiyo maneno? Sisi wote sasa hapa mnaona nchi face ya Kenya. Mtu ametoka Mandera anafika Bomet ni masaa mangapi? Hiyo inaonyesha ishara kwamba sisi ni watu moja, Kenya moja, under the leadership of His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Wapi mkono ya president wetu? Asanteni sana. Na mwisho, hakikisheni mumesomesha watoto wenu, wasichana kadhalika. Kile kitu muhimu, hii maneno ya GBV, tafadhalini sana. Sisi tumelelewa kama watoto wa community. Hiyo community siku hizi watu wameanza kuacha, unaona msichana amerepiwa, mwingine ametiliwa mimba. Hiyo yote tunaweza avoid kama sisi wote tunaishi pamoja na tunaangalia watoto wetu vizuri. Asanteni sana.
Mungu awabariki, tutaonana siku nyingine. Wapi mkono ya watu ya Mandera? Niwasalimie watu wa Mandera. Haya, mnionyeshe mkono kwa wingi. Mnataka nirudi tena? Lakini sioni dalili ya kuniambia nirudi. Wapi mkono ya Mandera?